Tunashukuru Mungu tena kwa kutupa uzima na ameweza kutulinda toka tuliachana jana hadi tumefika siku ya leo tunapoenda kuingia katika kipindi kingine, kipindi cha familia na kaya, kliniki ya ndoa. Tumekuwa tukienda kliniki nyingi, kuna kliniki za watoto, kuna kliniki za wajawazito, kuna hata kliniki za watu binafsi kwa sababu ya magonjwa tofauti tofauti tu. Je, tunaendelea vizuri ama kuna shida? Na ndiposa leo hii tumekuja katika uwanja hii kuwaletea kliniki hizi mnazohudhuria bila malipo yoyote. Hii ni kliniki ambayo tunataka kuwafundisha na uweze kujipima kulingana na mafundisho haya, kisha uangalie, je, dosari kwako imeingilia wapi? Je, ndoa yako inahitaji kupelekwa kliniki? Wewe ndiye unayejua. Jana tuliweza kuangalia majukumu ya mwanamke na tukaona kama vile mwanamke amebeba mwili kuanzia shingo kurudi chini ni mwanamke, kichwa ni mwanamume, na tukaona vile alivyo na sehemu kubwa, vile vile alivyo na majukumu mengi. Na Biblia ikaweka wazi ikatuambia anayejenga nyumba yake kusimama ni mwanamke mwenye hekima na busara. Kwa hivyo tukaona mji ama nyumba ni ya mwanamke, mwanaume ndiye kichwa, lakini boma ni la mwanamke. Bwana asifiwe. Naomba tuweze kuingia katika somo la leo, lakini kabla tujaingia, naomba tupate ombi popote pale ulipo. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa kutupa nafasi hii ya leo. Tunataka kunena nawe kupitia kwa sauti yako. Wakati tunataka kujua Baba, kupima hali zetu za ndoa, ni wapi Baba tumeenda kinyume, tusaidie kuelewa na kurekebisha, kwa sababu umetuambia kwamba ndoa ni takatifu na wewe ndiye mwanzilishi. Bariki kila mmoja anayesikia sauti hii, bariki kila mmoja anayenitazama, na zile ndoa ambazo Baba zinadidimia, nenda Baba ukazisimamishe tena na ukaweza kuwa ndiye mshauri mkuu ndani ya hizo ndoa. Jina lako litukuzwe. Unaponitumia Baba, nitumie tu kama chombo, lakini maneno yatoke kwako. Kwa Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amina. Asante. Leo tunataka kuangalia kwa uharaka sana ni mambo gani yanayopatikana ndani ya ndoa. Juzi na jana tumeona majukumu ya mume na tukaona majukumu ya mke. Kwa hivyo leo tunaangalia vitu ambavyo vinapatikana ndani ya ndoa na sio vingine. Kuna vitu kama mawasiliano, kuna vitu kama msamaha, kuna vitu kama uaminifu na vingine vingi ambavyo vinapatikana ndani ya ndoa. Na ili ndoa iweze kukamilika, ili ndoa iweze kusimama, ni lazima hivi vitu vipelekwe kwa kliniki viangaliwe kama viko sawa. Hebu tuanze na mawasiliano. Mawasiliano ni muhimu sana ndani ya ndoa, kwa sababu jambo lolote mnalolifanya pale lazima kuwe na mawasiliano. Na mawasiliano haya tunaongea hayakuanza kwa mwanadamu, ila Mungu mwenyewe alianza haya mawasiliano kwa wazazi wetu wa kwanza ambaye ndiye Adamu na Hawa. Msomaji, unaponisomea kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3 fungu la 8 hadi la 9, tutaona ni jinsi gani Mungu aliweza kuwa anawapa Hawa mawasiliano. Tusomee kwa haraka.
Biblia inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Ehe. Angalia, Mungu alikuwa akitembea bustani kila siku, alikuwa akitembea na kuongea na wao, alikuwa na mawasiliano na wao, walikuwa wana kamkutano kadogo kakujuliana hali na kuweza kumwabudu kwa sababu alikuwa ndiye Mungu. Lakini baada ya uhusiano kukatika, baada ya uwepo wa Mungu kuondoka, baada ya dhambi kuingia, kukawa hakuna tena uhusiano. Adamu alipotembelewa jioni hiyo na Mungu, Mungu alipokuwa akitembea katikati ya bustani asiwaone, kisha akaweza kumuita akamuuliza Adamu, kwani uko wapi? Mbona sikuoni? Endelea msomaji.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Akamuita. Ndio. Ehe.
Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Ehe. Sasa angalia, wanawasiliana na hawaonani. Kwa nini hawaonani? Kwa sababu ya dhambi. Adamu alipofanya dhambi, akawa sasa ameingiwa na uoga.
Ule utakatifu ukamuondoka, akawa hawezi tena kufanya mawasiliano na Mungu ana kwa ana. Ndiposa Mungu anamuuliza, akawa ako mbali. Hivyo ndivyo mawasiliano yanafaa kuwa ndani ya nyumba. Wakati tuko katika ndani ya nyumba, tunawasiliana mke na mume, alafu tunamkaribisha Mungu akiwa ndiye anatupatia ushauri zaidi. Ina maana kubwa kwamba kabla hatujaanza kuwasiliana sisi wenyewe kwa wenyewe, tunamkaribisha Mungu, tunawasiliana na Mungu kwa maombi. Tukiwa ni familia ambayo itawasiliana na Mungu kwa maombi, itakuwa ni familia iliyosimama, kwa sababu Mungu ndiye mshauri mkubwa. Kumbuka, Mungu ndiye ameweza kuwaumba. Leo hii mawasiliano yamekatika. Baada ya Adamu kugundua kwamba yuko uchi, hakutaka tena mawasiliano yake na Mungu, kwa sababu aliogopa, alijihisi kuwa ni mdhambi na Mungu hatakubali kukaa na yeye wawasiliane. Ila dhambi iliweza kumhukumu pia. Kwa hivyo tunaona kwamba wakati mwanadamu wanapokuwa na mawasiliano na mwenzake, mume na mke, ni jambo la kufurahisha hata mbingu, ni jambo la kulainisha mambo pale ndani ya nyumba, ni jambo la kuweza kueleweka, kwa sababu lazima tuwasiliane ili mambo yaweze kuendelea. Lakini kama mawasiliano yamekatishwa, shetani anachukua nafasi ya mawasiliano. Kwa hivyo unakuta badala uweze kuwasiliana na mwenzako, unaanza kuwasiliana na watu wengine wa nje kuliko kuwasiliana na yule mwenzako. Na ndiposa jana nikawaambia, mwanamke alivyoumbwa amepewa maneno 25,000 ya kuongea kwa siku moja. Haya, niambie, leo hii hamuwasiliani na mke wako, yale maneno anawasiliana na nani? Ni swali ujiulize. Ya pili, huyu mwanamume anaongea maneno 14,000 kwa siku. Leo hii mumewakatisha mawasiliano, anaongea na nani? Hilo ni swali na lina dukuduku, ujiulize. Pale ndipo shida inapoingia. Wakati mumekatisha kuongea, kunakuwa kwamba munaonana kama sasa kama strangers, yani ni kama hamjuani. Unakuta kwamba mumenyamaziana. Kwa sababu ya nini? Kila mtu ako na pride, kila mtu ana kiburi. Yeye ndiye amenikosea, anafaa kuniomba msamaha. Mimi ndiye nimemkosea. Si mimi, ni yeye. Hakuna mtu anayesema kwamba yeye ndiye mkosa, anafaa kurudi chini. Kila mtu yuko juu, kila mtu yuko juu. Kwa hivyo kwa sababu ya kwenda juu vile, mnaweka kufuri, mnaweka sellotape kwa midomo, hakuna kuongea. Sasa mnaanza kuongea kwa vitendo. Hebu angalia hatari ya kuongea kwa vitendo. Mwanaume mmoja akawa ana safari ya kwenda sehemu za nje. Akamwambia mke wake, hakumwambia kwa sababu walikuwa hawaongei. Alikuwa akitaka kitu anaandika kwa karatasi, anaandika anaweka pale kwa meza. Mke wake anaenda anaangalia, anamwambia soksi zangu ziko wapi? Anaenda anaangalia, anaangalia, oh soksi, anaandika ziko hapo chini ya wardrobe. Haya, mume anakuja anaona, oh, anaenda anachukua. Mwanamke anamwangalia, anamwandikia leo hatuna pesa za kutosha za chakula. Anaenda, mume anakuja anamwambia chukua, ziko hapo kwa meza nimekuwekea. Maisha gani haya? Wakawa wanaandikiana kila siku bila kuongea. Siku moja huyu mwanaume akawa amepata kazi kule nje na lazima angerauka aende na ndege ya saa 1. Kwa hivyo akaandika akamwambia mke wangu, kesho niraushe saa 1, nina ndege nafaa kusafiri na ndege yangu inaondoka saa 1. Akaenda kalala. Mke alipoona akasema, oh, utaamka kesho saa 1, sawa. Wakaenda wakalala. Asubuhi mke akaamka akaandika ni saa 1 saa hii amka. Sasa mume amelala. Hapa pameandikwa kweli, aliandika ni saa 1 na huyu mume amelala. Ile karatasi iliweza kumwamsha? Ile karatasi ilimwamsha? Haikumwamsha. Ila aliposhtuka akakuta ni saa 3. Akitaka kugombana, mbona hujaamka? Akienda kwa meza akakuta kweli aliandika ni saa 1, fanya nini? Amka. Hiyo ndiyo madhara ya kunyamaziana ndani ya nyumba. Na kwa sababu mwanamke umepewa kibali cha kunena na kuongea, kwa nini uruhusu shetani aingie ndani ya nyumba yako na kuzimisha mawasiliano? Hili ningependa kulirusha kwa wana wa kike. Tafadhali, kuongea na kuamsha mawasiliano ndani ya nyumba hakutaweza kuzuia usiwe mwanamke, hakutakufanya urudi chini, ila kutakufanya uweze kuokoa ndoa yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanamume ataoga vizuri, anaenda kazini, yuko smart. Atakapofika pale kwa mlango, atakutana na mwanadada, atamwambia by By the way, do you know you are smart? Hakuambiwa akitoka ndani ya nyumba. Alafu kisha atampa bonga moja la smile. Atamwambia pendeza. Ah, tena uko handsome, unajua hivyo. Mwanamume akishaambiwa hivyo najua basi. Kumbe huko nje ninaonekana mimi ni mzuri. Naonekana mimi ni smart. Ila hali yule mwanamke anayenifuria nguo na kuniwekea vizuri hajaniambia. Ni nini kitatokea? Yule mwanamke atamwambia, yule mume atamwambia yule mwanamke, can I have a coffee with you? Naweza nikakununulia soda? Oh yes. Nani asiyetaka soda? Mwambie angalia, nipe namba zako za simu. Tanta mara moja M-Pesa ndio hiyo. Amepewa soda yake. Kesho atamuotea tena. Atajua jana nilipewa soda. Atasimama pale. Ina maana kuwa achasoma, yule yuko ndani hamwambii. Kwa sababu wako wengi wanaomgoja wa kumkaribisha. Aidha anaongea ama haongei. Kuwa mzushi wa kuongea pale ndani ya nyumba. Mwambie mume wangu siku zote nisamehe. Aidha umekosea hujakosea. Hiyo ni njia moja ya kuonyesha kurudi chini. Ni njia moja ya kunyenyekea. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesema hii nyumba inaundwa na Mungu. Nyumba hii ina Mungu, na ndio maana ndoa ni takatifu. Na kwa sababu we mwanamke una maneno mengi, acha kuongea maneno mengi na majirani, acha kuzunguka kwa nyumba kila siku asubuhi, hata kabla huja kunywa chai. Umeamuka umeenda kwa mama hapa hivyo, umemwambia mumelalaje huku, mwamkaje, mlikula nini jana, mambo ambayo hayana maana. Utoke hapo uingie kwa mwingine, kitambo uzunguke ni saa 5, bado umevaa stockings kwa kichwa, bado hujapiga mswaki, hata chai hujakunywa, unazunguka nyumba kwa nyumba kwa sababu maneno yanakuasha na ni lazima uyamwage. Kwa nini usiyaongee na mume wako? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naja kwenu sasa waume, mke wako anataka kunena na wewe, lakini na wewe umetia hauongei na yeye, unaongea na simu sana kuliko vile unaongea na yeye. Unapofika pale nyumbani ukitoka kazini, anataka tension yako, akwambie vile kumeshida, akwambie vile watoto wanahitaji, akwambie ni nini kimeendelea, mifugo yako ikoje, kuku zimeshinda vipi, hata wafanyikazi wanasemaje. Lakini wewe unajitia ni wewe na simu, simu ni wewe. Hebu nikwambie, unajitia mashakani. Manake yale maneno yanamuasha huyu mwanadada na lazima ayatoe. Atamwambia nani? Atamwagia nani? Ila atapata yule shamba boy wa kumwambia sasa story. Ah, wajua mamake, mimi huwa nakuona hivi mpaka ninafurahishwa sana na wewe. Ehe, hebu nilete kiti. Atachukua kiti akae. Alafu kisha wakianza kuongea, wataongea, wataongea. Dakika mwisho atateleza mwambie, lakini mnajua vile huwa mimi nakupenda. Ah, hilo neno amelitafuta kwa nyumba muda wa miaka sijui mingapi, hajasikia mume wake akimwambia. Leo amepata shamba boy anamwambia anampenda. Unaniambia ni nini kitaendelea hapo? Mambo yataenda vibaya. Kwa sababu communication imekufa. Mwanamume kuambia mwanamke kwamba nakupenda haikugharimu, haitakushusha hedhi ya kuwa mwanamume, ila utakuwa unajenga nyumba yako na utakuwa unajiweka kiwango cha kuwa yule mke atakuheshimu kwa sababu unampenda. Nilikuambia utakapo, the more unaumwaga mapenzi ndani ya nyumba, the more mambo mengi yanafunguka pale ndani ya nyumba. Na kama utapunguza kidogo tu, mwanamke atajua kwamba kuna kitu ambacho si cha kawaida kinaendelea hapa ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawasiliano. Zama zetu kulikuwa na vitanda ambavyo vilikuwa vinatengenezwa na zile mipira. Sijui kama mnajua zile mipira zinatengeneza kirikiri leo. Vile vitanda ningeulizwa ningesema zikarudi. Manake hata tukikosana, upende usipende, tutakutana wapi?
Kwa kitanda.
Halo, Bwana asifiwe.
Amen.
Mnazijua hivyo vitanda? Hivyo ndio vinafaa virudi. Ili jioni tutakutana wapi?
Kwa kitanda.
Katikati. Kwa sababu kile upende usipende kinarudi katikati. Lakini leo hii 6 by 6 vile tumeonana jioni kwa heri mpaka kesho. Mwingine akaenda kalala asubuhi, anamwambia mamake fulani, mbona leo umelala sana hivyo? Imekuwaje mbona wewe umelala? Haongei wala hasemi. Kidogo kidogo akimguza hivi ni baridi. Alikufa kitambo, hana habari. Kwa sababu hawataki kuwa karibu. Biblia inatuambia vizuri kabisa, kama wewe umekombolewa na damu ya Yesu, wewe ni Mkristo na umekubali kukaribisha Mungu katika ndoa yako, usikubali jua litue ukiwa bado una hasira. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kukasirika ni sawa, ni afya na kila mtu ana hasira, lakini zisiende kiasi ya kuwa umezipitisha ile zaidi.
Kwa sababu hapo ndio shetani anachukua nafasi, na mawasiliano haya yanafika mahali yana affect hata uhusiano wa kule bedroom. Unakuta kwamba mtu anataka kulala kivyake, tena mwanaume analala na jeans kabisa, amevaa mpaka soksi mpaka nini. Mwanamke naye anavaa manguo, anavaa mpaka kitishati kingine kirefu kimeandikwa Kibaki tosha, anaenda nacho kitandani. Alafu wakiwa kitandani hakuna taa imezimwa, hakuna kuongea, hakuna nini, mabubu wawili hawa. Shetani ana take over. Wengine wanawake wameenda kiasi ya kuwa wana watoto, wanaweka watoto katikati ya kitanda. Kwa sababu hataki mawasiliano ya mume, anaweka mtoto pale katikati. Mama analala huku, baba analala huku. Mzee anapogeuka akiwekelea mkono anawekelea mtoto. Ah, it's so bad. Ni jambo baya sana. Ewe mwanamke unayefanya vile ati unapanish mume wako, ushindwe na ulegee katika jina la Yesu. Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakorintho 7, Wakorintho wa kwanza 7 fungu la 3.
Amen.
Msomaji, Biblia inasema nini?
Wakorintho wa kwanza 7:3 Biblia inasema,
Ndio. Ehe.
Wakorintho wa kwanza 7:3 inasema, mume na ampe mkewe haki yake,
Ndio. Sikia, mume na ampe mke wake nini?
haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake, haki yake.
Haki yake. Endelea. Na vivyo hivyo mke ampe haki ya nani? It doesn't matter either umekasirika, either una hasira, either hatuongei, lakini haki mpaka ifanye nini?
Itendeke.
Itendeke. Sasa niambie, vile umevaa haki kama itatendeka kweli? Hakuna haki itatendeka pale, kutakuwa sasa ni vita, kwa sababu hakuna mawasiliano. Nilikwambia uanze kutayarisha mchumba wako kuanzia asubuhi, si mara moja kumrukia. Ili kuanzia asubuhi unaanza kumwandaa, unaanza kumpatia nyama ya ulimi, maneno matamu, mwandikie ujumbe, mwambie hakuna kama wewe. Ah, nimekula vyakula vyako nikahisi tofauti. Yaani unajua kupika hata kama hajui kupika. Halo, Bwana asifiwe. Chakula chako ndio kitamu dunia hii yote, ni kizuri.
Amen.
Unajua ni nini mke wangu? Wewe ndiye mrembo dunia nzima. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Unampa maneno ya kumpamba, maneno matamu, kwa sababu unajua lazima umlete karibu. Na nilikwambia vile utakavyomwambia, utakapomleta karibu hivyo ndivyo naye anakuwa mwepesi wa kuachilia. Haleluya.
Amen.
Ukija nyumbani unapata makaribisho mazuri, kwa sababu tayari ushatayarisha ile hali, umetayarisha pale mahali wanakungojea. Anauliza utafika saa ngapi? Ananiambia jambo la kufurahisha. Mwingine mume wake alipokuwa haongei na yeye, akawa amekasirika, amefika mwisho, akawa kazi anakaa pale kwa kitanda analala ajifunika. Mume wake amke asubuhi, apike chai, ajiandae, aende kazini. Siku moja mume akasema this is too much. Mpaka lini tutaishi hivyo? Hataki kuongea kusudi asionekane yeye sio dume. Hataki kurudi chini kukubali makosa yake. Akaingia kule jikoni, akafungua vikabati kule juu kwa jiko, akachukua masufuria akigongesha chini, akachukua vifuniko akigongesha chini. Kidogo mke wake yuko kule bedroom anasikia kelele kwa kwa, ashindwa nini kinaendelea. Akatoka mbio, akaenda akamwambia, ni nini mume wangu kelele hizi zote? Akamwambia, hiyo sauti ndio nilikuwa natafuta. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Akamwambia hiyo sauti nilijua inakaa kwa vyombo, nitakapogusa vyombo sauti itatoka, na sasa imetoka. Hakika mke wangu tumeishi vibaya sana, hatuongei. Kumbe sufuria zinaweza fanya uongee. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuongea ni kitu cha muhimu mpendwa, tujifundishe kuongea katika wakati wote. Wacha niende haraka kwa jambo lingine, uaminifu. Uaminifu ni kitu cha muhimu sana katika ndoa. Angalia, hakuna duka yoyote inayouza uaminifu. Ukitoka hapa uende mpaka Ulaya, hakuna duka inauza kitu uaminifu. Uaminifu inatokana na wewe mwenyewe. Na ukitaka uaminifu uonekane kwa mke wako ama kwa mume wako, anza na wewe mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakapokuwa mwaminifu, hata mwenzako atakuwa mwaminifu. Lakini utakapokosa kuwa na uaminifu, hata yule mwenzako hatakuwa na uaminifu. Uaminifu ni kitu ambacho kimefanya ndoa za leo nyingi kuvunjika. In fact, inachukuliwa kama kuwa ndio uti wa mgongo. Uaminifu. Katika kitabu cha Waefeso 5 fungu la 5, Kuna matendo, kuna matunda ya Roho pale yanapatikana. Uaminifu ikiwa moja ya tunda ya Roho. Msomaji nisomee.
Waefeso 5:5.
5. Ndio.
Maana neno hili mnalijua hakika, ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Asante. Hakuna kama huyo atakayeurithi ufalme wa Mungu, kwa sababu hakuna uhusiano wake na Mungu. Unapokuwa na uaminifu na mwenzako, unakuwa open, unafungua roho yako, kila kitu unamwambia. Kumbuka ni mwenzako, kumbuka ninyi si wawili tena, bali ni mmoja. Fungua moyo wako, ongea na mwenzako, mwambie kile unachohitaji, mwambie vile unavyofurahia, mwambie ni nini unachotamani. Kama hutamwambia huyo mwenzako, utamwambia nani? Nikaona kastika kengine kameambiwa, if you don't find happiness in your job, you will not find it anywhere else. Sasa mimi nasema, if you don't find it in your home, kwako nyumbani, hakuna mahali pengine utapata amani. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata sio kazini, ni nyumbani, kwa sababu pale ndio una muda mwingi na watu wako. Uaminifu ni jambo moja ya kufanya hata watu waweze kuwa na upendo zaidi. Lakini tukiangalia ndoa za leo, ndoa za leo ni kama mtu akanyage mikojo aruke kinyesi, ama akanyage kinyesi aruke mikojo. Watu wamekosa uaminifu. Simu ambazo tuliona juzi hata tukiwekewa pale na yule mtumishi, yule Masai akiiba akisema hizi simu mpaka ziombewe, zimeleta kuvunjika kwa ndoa nyingi sana. Simu ni nzuri sana na simu inaweza kuwa mbaya. Ni kama vile pesa. Pesa ni nzuri ukitumia kwa njia iliyo nzuri, lakini ukiipenda sana ipite kiasi inakupeleka mahali pabaya. Uaminifu huu tunaoongea ni uaminifu ambao ninaweza kukupa simu yako wewe mume wangu, uende ushinde nayo the whole day, na mimi unipe yako nishinde nayo the whole day. Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekana. Ni historia. Mwingine akaniambia simu ya mwanaume ni kama kitunguu, unapoiangalia machozi yanadondoka. Sijui ni kwa nini. Sikia, mwanamke lazima atongozwe, hivyo ndivyo alivyoumbwa. Mwanamume lazima atongoze, hivyo ndivyo alivyoumbwa. Munisikie maneno haya. Ila katika kila kitu, hata tunaposoma, kuna siku tutafika kusoma kuhusu afya, kitu kinachoitwa kiasi. Lazima kuwe na kiasi. Hata katika ndoa lazima kuwe na kiasi. Wewe uliwaacha wote ukaambatana na huyu kwa sababu ulimwona ni mzuri. Na by the way, kama unaishi na mwenzako na hamujahalalisha ndoa yako, ole wako. Kwa sababu si mnaona vile inapandishwa pesa, utashindwa. Siku ile utataka kuhalalisha, utaita mkutano. Ni vizuri uhalalishe. Wangapi wamehalalisha ndoa zao? Wanaishi na wake zao, wako na cheti. Hebu nione kwa mikono. Ina maana wengine ni come we stay. Mnakaa tu hamjui. Na ndiposa unakuta wana hao ambao ni come we stay wanakalia miguu, hawajakaa vizuri, kwa sababu anything can happen anytime. Acha nikwambie, shetani anajua hilo. Na wakati shetani anajua hilo, anawaletea majaribu mengi sana ndani ya nyumba. Kwa sababu itafika mahali utasema, nilikosea katika ndoa, sikutaka kuoa huyu, nilikosea. Yule nilikuwa ninataka si kama huyu. Kwa nini? Kwa sababu yale mambo ulikuwa ukitarajia utapata kwa huyu, umekuta sivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Uaminifu unahitajika wa hali ya juu. Ulimchagua, ulimpenda, ukamuoa, ukamleta. Imekuwaje leo hii unaona wengine wazuri kule nje kumuliko? Imekuwaje leo hii unachumbia wengine? Wengine wanadanganya kwamba hata sijaoa, na ile hali ana mke hata na watoto. Biblia inaongea vibaya vizuri kuliko kwa wale ambao wanaosema kwamba wanataka kuwa na wake wengi. Juzi tulikuwa na mjadala hapa na mkaona kwamba hakuna mwanamume anaweza kuweza kutoshelesha wanawake wawili zaidi ya mmoja, na ndiposa Mungu akamuumbia Adamu mke mmoja. Kwa hivyo unapokuwa na mke mwingine na mpango mwingine wa kando, unajiwekea mambo ambayo ni ya laana. Itakushika wewe, itashika watoto wako, na baadaye itamalizia na kukupa magonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusomee msomaji kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7 Fungu lake ni la 3. Nafikiri tumelisoma. Ndio hilo, soma.
Wakorintho wa kwanza 7
Ndio hiyo tumesoma. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 fungu la 16.
6:16.
Ndio.
Biblia inasema,
Ehe.
au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Ehe. Sikia, utakapoanza kufanya kitendo cha ngono na mtu mwingine apart from mke wako, wewe ni kahaba. Ukifanya kitendo kingine na mtu sio mume wako, wewe ni kahaba, kwa sababu tayari mumeungana. Wakati unaungana pamoja, mkienda hizo Mombasa raha zenu, tayari unavunja sheria ya Mungu na tayari unajitakia laana. Na umechafua ile ndoa, na imekuwa hakuna tena uaminifu pale, na imekuwa ni jambo ambalo ni la kumuudhi hata Mungu. Mungu hapendezwi. Kitabu cha Waebrania 13 fungu la 4 inasema nini?
Waebrania 13.
13:4.
Biblia inasema,
Ndio.
ndoa na iheshimiwe na watu wote,
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi.
na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Ndio. Ehe. Ehe. Sikia, washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Sasa wewe umemjua Mungu, kwa nini ujiingize katika uasherati? Kwa nini usitosheke na yule wako? Kumbuka, mwandishi mwingine akasema nyama zote kwa bucha zinafanana. Haleluya!
Amen.
Mapishi ndiyo tofauti.
Tofauti.
Nashangaa kuona mtu anaacha mpenzi wake mzuri ndani ya nyumba, alafu anaenda anachukua ligunia kule nje. Hata ukiangalia unashangaa ni nini anachotafuta. Wewe utachukua, utaokota kila siku. Watoto wanazaliwa wazuri kila siku, hakuna siku utatosheka, kwa sababu umekuwa na ile tamaa. Na ndiposa Biblia ikasema anayeangalia ametamani tayari amefanya nini? Amezini.
Ameshazini.
Kwa sababu ya kutamani. Na kwa sababu kama kuna shida ndani ya ndoa, ni mke wako amefanya jambo la kukunyima, ni mke wako hataki kuelewana na wewe, rudi chini, mkae, muangalie, muone shida iko wapi, kuliko kuanza kuingia katika hali ya ukahaba. Hata Ayubu aliapa kitabu cha Ayubu 31 fungu la kwanza, alisema hakika kamwe hata mtazama mwanamke. Soma msomaji, Ayubu 31 fungu la kwanza.
Ayubu 31 inasema, nilifanya agano na macho yangu,
Ndio. Nilifanya agano na macho yangu.
basi nawezaje kumwangalia msichana?
Angalia, hata yeye mwenyewe anasema, kwa nini wewe usifanye agano na macho yako? Ukasema ndio wanazaliwa wengi, kila siku ni wapya, lakini leo hii nafanya agano la macho yangu, kutosheka na kisima chako, kutosheka na huyo wako ambaye Mungu amekupatia, kwa sababu huyo ndiye ambaye Mungu amekupa. Tosheka naye, wala usianze kutangatanga kule nje. Kuna uchawi, mahindi imerogwa, kuna mambo mabaya, utaletea mke wako maradhi, utakuwa na shida. Hata kwa Biblia wale wote tulisoma waliweza kujiingiza katika wake wengi, mwishowe wamebaki na kulia, mwishowe wamebaki na kutubu na kujuta, kwa sababu ni jambo ambalo Mungu hakuweza kulilibariki. Angalia, mwanaume mmoja akamwambia mke wake, mke wangu kweli wewe ni mwaminifu? Akamwambia eh. Akasema sikia, nataka kuona uaminifu wako. Akaacha amefunika ndege kwa beseni. Akamwambia mke wangu usifungue ile beseni. Mke akamwambia hakika sitafungua, naenda safari, na nikirudi nikikuta umefungua ile beseni tutakosana, kwa sababu nitajua kwamba wewe si mwaminifu. Mume wake akaenda safari, mke akawashwa kweli, akasema hii beseni kwani na nini? Si nitafungua kisha nifunike. Akawa anajiuliza kila siku. Siku ya kwanza, ya pili akasema nitafungua kisha nifunike, atajuaje? Alipoenda kufungua beseni vile, ndege akatoka akapeperuka akaenda. Akabaki kushangaa. Mume wake alipokuja akamwambia, una nini? Mke anasononeka, kwani ulifungua ile beseni niliyokukataza? Yaani inamaanisha nini? Mwanamke, hiyo benki Mungu amekupa ni yako na mume wako, lakini utakapojiachilia, utakapopatia watu wafungue ile benki, kumbuka kwamba uaminifu umeisha, Na shetani atakuanika peupe. Naye mwanamume, jua kwamba huyu mke wako ni lazima ufahamu ni mke wako. Mnajua kuna mambo ambayo yamekuwa yamenyamaziwa, hayaongelewi, yanaambiwa ni mambo ya watu wazima. Ni mambo hata ukisikia mtu anakiongea unamwambia anaongea tabia mbaya. Sio tabia mbaya, ila ni kuelimisha. Wewe mwanamume, ina maana kuwa hujui mke wako vizuri. Mke kitambo afike aanze kutafuta mwanamume mwingine nje, ni nini ameangalia akakosa? Sikia, kama jana nilipokuambia unapoenda kukagua mali yako, washa taa. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kagua mali yako polepole bila haraka, uangalie kila alama iliyo ndani ya huo mwili ni wako, alafu kisha mutunze, mutoshereshe, mwambie huyo mke wako ni wapi Mombasa Raha nikifika ni stage gani huwa unafikiria kushuka. Halo, nafikiri tunaelewa eh?
Yes.
Ni stage gani nikifika unafikiria kushuka? Atakwambia ni stage gani, ili uende na yeye polepole. Ni haki yake, Biblia imetuambia mpe haki yake na wewe mpe haki, kila mtu apewe haki yake. Ila kama hatutaweza kujuliana na kubebeana hiyo mizigo, tutabaki kuzunguka, tutabaki kujiachilia. Mwanamke, jua majukumu yako kama vile nilikwambia. Kuna wanawake wengi ambao wamekosa mambo ya usafi. Jana niliguzia lakini sikuimalizia hiyo upande. Mwanamke anafaa kuwa msafi ndani na nje, sio kuu kwa kuwa nje. Unakuta mwanamke vile mume alipoenda kazini amemwacha, wewe ni housewife, hujaoga, umejifunga kileso, uko na kidera, unanyonyesha mtoto, maziwa yananuka kila mahali, alafu kile kishitishati kinachoandikwa segenge ni waya ndicho umevaa, matiti ndio hayo, ni kengele yamefika kwa magoti, alafu kwa kichwa umevaa kistockings, alafu mume wako anakuja jioni anashindwa huyu ni mke ama ni kidude gani? Akiingia kwa mlango anakutana na soksi na vikombe kwa mlango. Akiingia ndani harufu mikojo ya watoto bedroom inatoka bedroom mpaka sitting room, mikojo inanuka. Mtoto mahali analala katikati, mwanamume akiguza ni mikojo. Angalia, hizo ni vitu ambavyo vinaweza kufanya ndoa irudi chini. Anzia leo kuwa msafi. Huyo mwenzako anaweza kuwa si msafi, lakini unaweza kumfanya akawa msafi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama anaogopa kuoga, tia maji, peleka bafu mkaoge na yeye. Haleluya!
Amen.
Utakuwa mnafufua yale mapenzi yenu tena mnayapalilia. Sio kusema kila siku namwambia aoge, hataki kuoga. Hapana, ni jukumu lako. Tuliona Yeremia jana kwamba mwanamke utafanya nini? Utamlinda mume wako.
Amlinda mume wake.
Na uchafu umefukuza wanaume wengi ndani ya nyumba. Acha nikuambie wewe mwanadada, tengeneza mahali pako pa kulala, malazi yawe safi. Biblia imesema siku hizi Mungu ametubariki, kuna mpaka manukato ya shilingi 50, ya shilingi 100. Kweli utakosa hata manukato ujipake pake vizuri, hata mume anapokuja kukubusu anasikia oh yes, kuna kitu hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Pika mswaki vizuri mama, maboga na maharagwe yatoka last week zinachungulia. Hata huyu mwanaume akitaka kubusu anashindwa aanze wapi, kwa sababu ya kujiachilia. Unajua kuna wanawake walijiachilia, waliolewa wakaona wameolewa kabisa, wanakaa tu de, ni kama kigunia. Mtu hata hangali, anajua si mimi ni mke wake, si bado mimi ni mke wake. Hapana, changamka. Kama wewe ni wa kwenda kinyozi kama mimi, nenda kinyozi vizuri sawa sawa. Kama wewe ni wa kwenda salon, nenda ukatengenezwe. Mwanamume ukitishwa pesa ya salon, usianze kukuna kichwa. Haleluya.
Amen.
Kama unataka mke wako ang'ale, mng'arishe we mwenyewe, mtunze. Kwa sababu ni wako. Mnunulie vitu vizuri vizuri, vipodozi kama unataka kuapodoe. Lakini usianze kutamani wale wako nje na ila hali wako amekushinda kumtengeneza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kukosa uaminifu, nataka nifunge na hadithi hii. Kukawa kuna mtu alikuwa hamwamini mke wake. Mke wake alikuwa anafanya kazi sehemu za mjini, ambapo kuingia magari kufika nyumbani ilikuwa ni muda mrefu. Kwa hivyo watu foleni, watu wanapanga. Mkienda Nairobi utakuta watu wanapanga foleni kuabiri magari kwa sababu watu ni wengi. Sasa mahali alipo anaenda ni distance, na kwa sababu mume wake yule mke alikuwa na kazi nzuri, mume akaanza kuwa na wivu, wivu wa kuharibu. Akawa anamtakii mema mke wake, anaona kana kwamba ana mpango mwingine, ila mke alikuwa ni mwaminifu sana. Siku hiyo Mke akampigia mume wake simu akamwambia, mume wangu leo nitachelewa kwa sababu ni mwisho wa mwezi na mimi ni accountant, ninafanya hesabu ya kufunga mwisho wa mwezi. Kwa hivyo ikifika saa mbili, 2:30 hapo ndio nitafika nyumbani. Mume akachangamka akawa mkali, akamwambia haiwezekani, nilikuambia usifike kwa nyumba baada ya mimi kuingia. Wewe uingie kwanza, mimi nikupate. Mke wake akachanganyikiwa akasema sasa nitafanyaje? Na wao pale wakati ule kulikuwa hakuna chochote, hakuna kitu pale ndani ya nyumba. Kwa hivyo ni lazima ingebidi huyu mwanamke afanye nini? Aweze kujituma. Kazi ya mume wake ilikuwa imeisha. Wakawa wako pale, mke akaingia gari. Walipokuwa wanasafiri kwenda nyumbani, ikafika mahali wakisafiri, ikafika saa moja moja hivi, kufika mahali wakakuta ajali, kulikuwa na jam, ajali ikatokea. Wakaangalia wakaona ni gari zilikuwa zimegongana, ile gari yake yao inaenda polepole kwa sababu kuna jam. Walipokaribia pale kwa hatari, kwa ajali, akasoma zile number plates za gari, akaona ni gari la shemeji yake, na kwa sababu alikuwa anazijua akamwambia kondakta, naomba dereva nishukisheni hapo. Akamwambia sasa hujafika. Lile gari number plate zile ni za shemeji yangu, kwa hivyo naomba mnishukishe. Yule dereva akashangaa akasema ni sawa. Walipomshukisha, kumbuka simu imeisha moto, hana mawasiliano na mume wake tena. Na mume wake kwa sababu hamwamini akasema leo ni leo, ataniona huyu mwanamke amenizoea. Akakaa pale sitting room anamngojea. Akachukua nyundo akaweka kwa meza, akasema huyu mke atanitambua leo, amenizoea sana. Ili hali mke wake alikuwa ni mwaminifu kweli. Alipofika pale akashuka, akiangalia ajali ni shemeji yake amepata ajali na alikuwa hajafa. Akaambia wale askari, huyu ni shemeji yangu, naomba tuandamane tumpeleke hospitali. Walipokuwa wanampeleka hospitali, akifika pale hospitali shemeji yake akakata roho, akawa amekufa. Yule mke akachanganyikiwa, nifanyeje? Simu yangu imeisha moto, sijui nifanyeje. Kidogo katika hali ya kuchanganyikiwa, masaa yanaenda, saa 3 zikafika, saa 4 zikafika. Akamwambia askari, naomba kama mnaweza kunipeleka nyumbani. Wakamwambia tutakupeleka, usiwe na wasiwasi mama. Sawa. Walipokuwa wanampeleka, walipofika pale nyumbani, akamulika kwa ile geti, akamwambia hapo ndio kwangu. Uko sawa hapa mama? Niko sawa. Wakamdrop hapo na gari likarudi. Mume wake kumbe hajalala, ameona mataa ya gari imemulika, akasema oh, hii ndio ile siku. Ameletwa sasa na watu wake, wanaume wake ndio wamemleta. Jamaa akajijaza akasema atanitambua leo. Mwanamke alipoingia kwa nyumba hakumpa nafasi ajieleze. Mwanamke akawa na huzuni. Sasa ngoja ni kwa hata singoje uniambie. Alichukua ile nyundo akamgonga hapa kwa nyuma. Mwanamke akaanguka, akaanza kubreathe. Hapo hapo akakata roho. Kidogo simu inaingia. Simu kuingia ni shemeji yake mwingine. Anampigia anamwambia halo halo, mke wako amefika salama? Ndio amefika salama. Ila amekuelezea ni nini kimetokea? Akashangaa, I'm sorry, brother yako amepata ajali na ameaga. Yeye akijua kwamba mke wake naye amemgonga, amefanya nini? Jamaa akapoteza watu wawili kwa siku moja kwa sababu ya kukosa uaminifu. Wapenzi, ni jambo la huzuni sana wakati tunakosa uaminifu na tunaowapenda kiasi ya kuwa tunaweka mauti katika ndoa. Ni jambo la baya sana. Na sasa hivi watu wengi wanauana kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa nini ukose uaminifu mpaka uue mwenzako? Kwa nini ukose uaminifu uue hata watoto? Angalia, kama maji yamezidi unga, ondoka pale pole pole. Acha kuanza kupigana na mwenzako. Unapopiga mwenzako kulingana na maandiko, unajipiga wewe mwenyewe, kwa sababu nyinyi ni mwili mmoja. Hiyo ni nyama yako, hiyo ni ubavu wako. Kwa hivyo tafadhali, ninawaomba, licha ya kuwa hakuna uaminifu, msipigane, msiuane. Wanawake ni wengi, wanaume ni wengi. Chukua muda, rudisha roho chini, uweze kutafuta washauri na uweze kushauriwa ni jinsi utakavyojiepusha na hali ya hasira. Hasira hasara. Kukosa uaminifu kunaleta maafa. Naomba Mungu aweze kuwasaidia ili muweze kumaliza hii janga la kukosa uaminifu. Na hakika tukimkaribisha Mungu katika ndoa zetu, Mungu atatusaidia tuweze kupendana na tuweze kuwa na uaminifu, na Mungu aweze kutubariki.
Amen.
Wangapi wanasema naomba Mungu uweze kunisaidia hii ndoa yangu iweze kusimamishwa na wewe peke yake. Tusimame kama wewe ni mtu wa namna hiyo, tuweze kupata ombi. Tuombee ndoa zetu. Tusimame.
Kama una swali, kuna boksi liko pale, andika swali lako kisha tutakujibu. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu tupendaye na uishie mahali pa siri na ndani ya mioyo yetu, pokea sifa zetu na shukrani kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni mwaminifu. Ni asante kwa sababu ya ndoa ambazo umetupatia kama zawadi. Ni asante kwa sababu ya waume hata na wake umetupa kama zawadi. Hakika kuwa na ndoa Baba ni zawadi. Ni wengi wanatamani kuwa na hizi ndoa lakini zimewashinda. Baba wa mbinguni, umesema sio vyema mwanaume aishi peke yake. Anayetafuta mwenzake Baba mpe kwa wakati wako. Anayetafuta mchumba Baba muonekanie. Mpatie mchumba wa kufanana naye ili Baba wakaanzisha ndoa yao. Aliyefiliwa mjazie lile pengo. Baba, ninaleta ndoa zote mikononi mwako. Zile ambazo zimerudi chini Baba kaziinue tena. Zile ambazo zimekosa matumaini, hebu Baba wakukaribishe wewe mwenye matumaini, kisha ukaweza kusimamisha hizo ndoa. Bariki ndoa zetu kwa njia ya kipekee. Uonekanie watoto wako mahali wamepungukiwa, nenda Baba ukajaze. Katupatie uvumilivu, furaha na amani katika ndoa. Tusione ndoa kama ni mbaya, bali tuzifurahie kwa sababu wewe ndiye ulianzisha. Bariki nyumba zetu, bariki watoto wetu, bariki kazi ya mikono yetu Jehova. Nenda ukawa mtawala katika nyumba zetu na ukatupa ushauri wa kutosha. Asante kwa sababu ya kipindi hiki. Mnenaji mwingine anapoondoka, anapokuja kwa sababu ya kuleta kipindi cha Lala Salama, Baba naomba kwa muongoza na ukamlinda. Kuwa na kila mmoja wetu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Mungu aweze kutubariki.
Amen.